Hey, what's rocking everybody? Naitwa Yasin, bingwa wa kufundisha Kiingereza. Leo tunakwenda kujifunza vitu vya msingi sana. Prepositions ni moja ya vitu vinavyowasumbua watu wengi. Wapi unapaswa kutumia at na wapi unapaswa kutumia in, wapi unapaswa kutumia to na wapi unapaswa kutumia from. Twende tujifunze humo. Okay. Tunatumia in kuzungumzia large places like cities, towns, countries, continents, ndio tunatumia in kuzungumzia maeneo makubwa kama vile nchi, wilaya, mkoa, jimbo, taifa, bara na kuendelea, unatumia in. Mfano ukisema I'm in Tanzania, she works in Dodoma, they live in South Africa. Umeona nimetumia in kuzungumzia maeneo makubwa. Tunatumia at kuzungumzia specific locations, kuzungumzia maeneo maalumu au yenye shughuli zinazofanyika ambazo ni maalumu. Kwa mfano ukisema I'm at the gym, they are at school, she's at the market. Unaona hapo unakuwa umetumia at kuzungumzia maeneo hayo ambayo yanazungumzia specific locations. Okay, sasa unatumia to na from kuzungumzia movements, kuzungumzia mijongeo. Mfano ukisema I am going to school, hapa nazungumzia to kuzungumzia forward movement, kuzungumzia mjongeo wa kuelekea mbele, forward movement, forward direction. Ndio sema I'm going to school, they are going to South Africa, she is going to Kilimanjaro. Umeona nimetumia to kuzungumzia forward movement, lakini ukitumia from unazungumzia backward movement, kuzungumzia mjongeo wa kurudi. They are coming from Zimbabwe. They are coming from Zimbabwe. She came from the market.
Tunga sentensi hapo chini kwenye comment, nitaangalia mfano wa sentensi yako na kusahihisha. Lakini mafunzo ya Kiingereza yanaendeshwa hapa Planet English Club, Super Language Sprint. Unaweza kupata mafunzo yetu darasani au kwa njia ya mtandao popote ulipo duniani, kila siku kwa dakika 45 peke yako popote ulipo. Zaidi ya yote ni kwamba unajipangia muda wa kufundishwa.